Rais wa wanasheria Mwambukusi ameinuka na kuzungumza au kutoa ujumbe mzito kwa Watanzania juu ya matukio ya utekaji yanayoendelea. Kwanza amemposti Humphrey Polepole ambaye ametekwa hapo jana na kusindikiza ujumbe mzito, na nukuu alivyoandika, amesema kwamba je, tuna mlinzi kipofu katika lindo la usalama wetu? Nina wasiwasi mkubwa kuhusu mwenendo unaozidi kuongezeka wa matukio ya watu kupotezwa kwa lazima, hasa wale wanaothubutu kuzungumza kuhusu masuala ya demokrasia, haki na za binadamu na utawala bora. Hali hii imekuwa ya kutisha na inaendelea kuenea kwa kasi, jambo linaloashiria kuwepo kwa mpango wa makusudi na wa kuratibiwa wa kunyamazisha sauti za uokoaji ili zisalie tu sauti za sifa na unyenyekevu. Tunachokishuhudia sasa ni mmomonyoko wa mfumo wa msingi wa uhuru wa kimsingi unaounda jamii ya kidemokrasia. Badala ya kukuza mazungumzo na uwajibikaji kama njia ya kuteka utulivu na ustahimilivu katika taifa, inaonekana kuwa utamaduni unaokua kwa kuenea kwa kutiana hofu na ukandamizaji wa kimkakati. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hasa jeshi la polisi vimeonekana ama kushiriki moja kwa moja kwa kutowajibika katika matukio haya au kushindwa kabisa kutekeleza wajibu wao wa kuyashughulikia na kuyakomesha ipasavyo. Ni lazima kupatikane chombo huru kitakachoaminika na wote na chenye uwakilishi wa watu madhubuti na uadilifu ili kupata majawabu ya kadhia hii. Hapa tulipo sipo na wanakotaka kutupeleka siko. Ukimya na kutochukua hatua za dhati na hata kukamilisha jitihada kwa namna inayotia matumaini kumezidi kuwapa ujasiri watekaji wa vitendo hivi vya utekaji na upotezaji wa watu na kuondoa imani ya wananchi kwa taasisi za dola. Kama hali hii haitochukuliwa hatua za haraka, itaharibu msingi wa haki, demokrasia, uwajibikaji, uwazi na utawala wa kisheria katika taifa letu. E bwana, huyu ni Mwambukusi ambaye ametuma ujumbe huo kwa Watanzania kuhusiana na masuala ya utekaji yanayoendelea katika taifa la Tanzania ambayo yanakuwa kwa kasi kweli kweli. Naam, nikukumbushe mwanafamilia wa MCD Sports Zone, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.